Taarifa kubwa jioni hii hapa kutoka Nigeria, tunaambiwa kwamba mshawishi wa TikTok aliyebadili jinsia amepatikana akiwa amefariki. Polisi wa Nigeria wanachunguza kifo cha mshawishi wa TikTok aliyebadili jinsia na anayejulikana kama Abuja Area Mama. Mwili wake uliokuwa na majeraha umepatikana kando ya barabara kuu katika mji mkuu wa Abuja siku ya jana Alhamisi, vyombo vya nchi hiyo vimeripoti. Abuja Area Mama alikuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao wa kijamii ambapo alichapisha mada kuhusu kuwa mtu aliyebadili jinsia na maisha yake kama ni mfanyakazi wa ngono. Hakuwahi kutumia jina lake halisi, wakati mwingine akijitaja kwamba ni Ifeanyi. Nigeria ni jamii ya kifahidhina sana na watu wanaoenda kinyume na utamaduni mara nyingi hujipata mashakani. Mwaka jana mshawishi mwingine wa TikTok alisimulia jinsi alivyoshambuliwa na kutishiwa maisha. Washawishi wa TikTok wa Nigeria wanachukuliwa kuwa ni wapenzi wa jinsia moja, pia wamekuwa wakinyanyaswa katika mitandao. Katika chapisho lake la mwisho kwenye Instagram siku ya Jumatano, Abuja Area Mama alisema kwamba alikuwa anajiandaa kumtembelea mpenzi wake. Nchini Ukraini tunachokijua mpaka sasa tunaambiwa kwamba ikiwa ndio mwanzo tu unaungana nasi, haya hapa ni matukio ya hivi punde, huku Ukraini ikiendelea kufanya mashambulizi ya mpakani dhidi ya Urusi katika eneo la Kursk. Urusi inasema kuwa inahamisha vifaa vya kuimarisha ikiwa ni pamoja na silaha nzito na kurusha makombora hadi katika eneo la Kursk Magharibi, ripoti za vyombo vya habari vya serikali vimesema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba wanajeshi wake wanaendelea kuzima uvamizi wa Ukraini, madai ambayo hayajathibitishwa kikamilifu. Wanajeshi wa Ukraini wanasemekana kufanya kazi zaidi ya kilomita ndani ya ardhi ya Urusi, hatua kubwa zaidi ya kuvuka mpaka iliyofanywa na Kiev tangu Moscow ilipoanzisha uvamizi wake nchini humo mnamo mwaka wa 2022. Ukraini haijakiri hadharani uvamizi huo, lakini Rais Zelensky amesema kwamba Moscow lazima ihisi matokeo ya uvamizi wake. Polisi wa Ukraini wamesema kuwa takribani watu 11 wameuawa na wengine 37 wamejeruhiwa katika shambulio la Urusi katika mji wa Donetsk. Jeshi la Ukraini limedai kushambulia uwanja wa ndege wa kijeshi uliopo ndani kabisa ya Urusi na kuharibu mabomu yaliyokuwa yamehifadhiwa kwenye ghala. Hayo ni ya Urusi, mpenzi mtazamaji. Twende Hispania. Spain pale tunaambia kiongozi wa zamani Catalonia amekwepa msako wa polisi nchini Hispania. Chazi, kiongozi wa zamani wa Catalonia aliyekimbilia uhamishoni, amekwepa msako mkubwa wa polisi na kutoroka Spain, chama chake kimesema. Mamlaka ya Spain imeanzisha msako mkali kumtafuta Bwana Chazi siku ya Alhamisi jana baada ya kiongozi huyo kurejea Spain kwa kushtukiza na kutoa hotuba fupi kwa umati wa watu mjini Barcelona na kisha kutoweka tena. Anasakwa na Spain kwa madai yanayohusishwa na ombi lililofeli la kutaka uhuru wa Caledonia wa mwaka wa 2017. Baada ya patashika hiyo ya saa 24, Bwana Charles hatimaye amerejea Ubelgiji na kuishi. Katibu mkuu wa chama chake Jotis amesema kwamba jamaa huyo amerudi siku leo. Katika mahojiano na kituo cha redio cha RCAI1, jamaa huyo amesema kwamba anajua kwamba kiongozi huyo wa zamani wa Caledonia yuko Brussels, Ubelgiji, lakini hakuweza kuthibitisha amefika nyumbani kwake katika manispaa ya Westerlo. Polisi wa Caledonia wanaojulikana kama ni Mossos wanakabiliana na uchunguzi mkali kubaini bwana huyo kama kweli alivyoweza kutoroka. Bwana Chazi alionekana karibu na bunge la Caledonia mjini Barcelona muda mfupi tu kabla ya kuapishwa kwa Msoraksi ili kuwa rais mpya wa Caledonia. Na katika bara letu la Afrika tunaambia kwamba M23 wamechukua udhibiti wa sehemu kubwa. Kundi la M23 likisaidiwa na Rwanda limechukua udhibiti wa sehemu kubwa ya eneo la Luktus ikiwa ni pamoja na mji mkubwa wa uvuvi wa Nyakakoma, anakuambia kwenye ziwa Edward huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mafanikio hayo ya M23 yanayozua wasiwasi yanatokea licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopo na yamezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi katika eneo hilo. Wakati huo huo, huko Kinshasa, mahakama ya kijeshi imetoa adhabu kali dhidi ya waasi, lakini nje itatosha kuzuia kusonga kwao mbele. Hali katika eneo la Lucha, mkoa wa Kivu Kaskazini, imekuwa na hatari kwa mujibu wa ripoti ya kundi hilo na harakati za kiraia. Wanasema karibu na eneo zima sasa liko mikononi mwa waasi wao wa M23. Kulingana na Lucha, vijiji pamoja na makazi 101 sasa viko chini ya udhibiti wa M23, ikiwamo mji wa kimkakati wa Nyakakoma kwenye ziwa Edward. Stewart Muhindo, mwanaharakati wa lugha, amesema ripoti yetu kuhusu mafanikio ya M23 ina malengo mawili. Kwanza ni kukumbusha kwamba maeneo hayo ingawa yamekaliwa bado ni sehemu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu tunajua kwamba nyuma ya vita hivyo kuna wazo la kutenganisha baadhi ya maeneo kutoka DRC, alisema Muhindo. Makazi takribani 101 tayari yanadhibitiwa na wageni. Ni mengi sana. Tunataka pia kuhimiza mamlaka za Kongo kurejesha maeneo haya. Siku ya jana, mahakama ya kijeshi huko Kinshasa iliwahukumu kifo watu 26 kwa kuhusika kwao katika uasi wa M23. Miongoni mwa waliohukumiwa bila kuwepo mahakamani ni Nangaa aliyekuwa rais wa tume huru ya uchaguzi na sasa ni kiongozi wa kundi la uasi la AFC. Hata hivyo, kwa mujibu wa mwenyekiti wa shirika la kiraia, amesema kwamba hukumu hizo hazitoshi kuzuia maendeleo ya waasi. Serikali inapaswa kuchukua hatua. Waasi wameendelea kusonga mbele, sasa wamefika hadi Nyakakoma. Kwa kuwa wamefika Nyakakoma, sisi kama wawakilishi wa asasi za kiraia tumejawa na hofu, alisema Plupaso. Nyakakoma inatoa njia ya moja kwa moja kuingia Beni. Hamuwezi kuona mbali. Licha ya yote haya, rais bado anaendelea kuzingatia hukumu hii. Itatupeleka wapi? Hayo ni maoni ya baadhi ya wananchi ambao wanaishi katika maeneo hayo ambayo yamechukuliwa na waasi wa M23. Nchini Tanzania tunaambiwa jeshi la polisi nchini Tanzania limewakamata washukiwa wanne kati ya sita wa ubakaji. Jeshi la polisi nchini Tanzania limetangaza kuwa limewakamata washukiwa wanne kati ya sita wanaotuhumiwa kumbaka na kumlawiti binti moja nchini Tanzania. Video ya tukio hilo la kikatili ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuzua hofu pamoja na hasira miongoni mwa wananchi. Muda mfupi uliopita, mwandishi wa BBC alizungumza na msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, Kamanda David Kisime, ambaye alieleza kwa kifupi kwamba uchunguzi ulipofikia watu wanne sasa hivi wamekamata kati ya sita na wawili bado wanatafutwa na jeshi hilo, na kwa sasa binti huyo amehifadhiwa sehemu salama akipatiwa ushauri nasaha pamoja na saikolojia aweze kukaa sawa.